Taarifa kwa umma kuhusu zoezi tunaloendelea nalo, kodi ya pango la ardhi, maana yake na utaratibu na njia za ulipaji wake. Kama wewe umeenda kupima kiwanja, lakini baada ya kupima hujashughulika kutafuta usajili ili uwe na nyaraka zake, sisi kikishaingia kwenye mfumo, maana yake baada ya siku 90 toka tulipokupimia, sisi tunaendelea na utaratibu wa kukuingiza kama mlipa kodi wa pango la ardhi. Limbikizo linapokuwa kubwa, utajikuta huna kiwanja kimetolewa kwa mtu au watu wengine kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo likikaa tena muda huo tumekupa kodi hujailipa, basi tunaona uwezo wako ni mdogo wa kukiendeleza kile kiwanja. Tunaweza sasa, sheria inaturuhusu kukigawa kwa mtu mwingine ili naye afanye maendelezo yake. Sasa kuna tofauti ambayo nitaka kuieleza hapa kati ya kodi ya ardhi, kodi ya pango la ardhi na kodi ambayo ni ya majengo. Kumekuwa na confusion kubwa sana kwa wananchi kuhusu tofauti hizi mbili, na wengine wanasema mbona sisi tumeshalipa. Wale wanalipa kwa luku, kwa muundo ambao umetayarishwa na Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na TAMISEMI. Kodi ya jengo ni kodi inayotozwa kwenye jengo lililojengwa mahali popote, pawe pamepangwa na kupimwa au maeneo yasiyopimwa. Eneo kama halijajengwa halitozwi kodi ya jengo. Kodi hii inatozwa na TAMISEMI, Wizara ya TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha kupitia mamlaka za halmashauri ya miji, majiji na wilaya. Kodi hii ndio inayotozwa kupitia luku, na wasio na luku taratibu zimewekwa kupitia mamlaka zao za serikali za mitaa kukadiliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tofauti yake ni kwamba Wizara ya Ardhi ina deal tu na ile kodi ya ardhi ambapo tumekupa wewe ardhi hiyo ukafanya maendeleo. Wizara yetu ndio inasimama pale. Lakini kwa maana ya kodi ya pango, uratibu wake unafanywa na TAMISEMI. Wana mbinu mbalimbali, moja ni hiyo ya kupitisha kwenye luku, lakini nyingine wanaenda kuwakadilia tu wale wananchi wanapopita kwenye saiti zao. Taratibu za kulipa kodi ya pango la ardhi. Hapa pamekuwa kidogo panaleta shida kwa sababu wengine hawajui waende wapi, wafanyeje, lakini tumetengeneza mifumo mbalimbali. Kukadiriwa kwenye ofisi zetu za ardhi katika halmashauri, wilaya, miji, manispaa, majiji na ofisi za ardhi za mikoa. Tuliona tuzungumze na wananchi kupitia vyombo vyetu vya habari, na tunawashukuru sana, mmekuwa mkitusaidia sana. Wizara sasa hivi inaonekana ikifanya kazi kwa sababu ya watu wanapata habari zinazofanyika kila mahali. Kwa hiyo tuliona tuwape uelewa wa namna ya kulipa kodi zetu za kuifanya serikali iweze kutekeleza wajibu wake wa kuwahudumia Watanzania kupitia kodi zao.